Makosa, nafanya makosa.
Iko kwenye 18 leo.
He? Nyewe dada vipi? Mbona hai hai hivyo?
Tena fadhali tumekuona. Ehe, vipi Dazi?
Poa, kwema.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Yaani bora tumekuona. Mguu ulikuwa wa kwako. Ila siku ya kulipua bomu ndo leo.
Tena hapa tulikuja kufuata wewe, tunaenda kumkusanya na huyo Naima. Tunaenda kwa kina Dilamu. Lile bomu leo ndo tunaenda kulipua. Yes, nasema surprise surprise. Sasa hiyo surprise leo tunaenda kuiharibu.
Dilamu si alisema plani, leo tunaenda kumharibia plani yake.
Darozi, hacha kuongea sana. Hebu tuondoke Dazi. Twende.
Hem, subiri kwanza. Mimi siwahi kwa kweli. Nyie nendeni. Mtanipa mrejesho mtakaporudi.
Mwenzangu huyu vipi huyu? Aya poa, tu tuondoke.
Yaani nyie hawa. Haya, nendeni mkaibike huko.
Vipi Danaima?
Safi Danela. Za kwenu?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Haya, asante. Danaima shogangu. Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Maana nimeendelea kukaa kwa muda mrefu bado sijapata majibu. Na nikaona mimi na wewe sasa tushakuwa mtu na ndugu. Kwa hiyo nikiendelea kukulamba kisogo itakuwa sio jambo mzuri. Sasa nimeona leo bora nikwambie ukweli tu.
Danela, ukweli gani tena? Mbona nitisha?
Ukweli kuhusu Vaiza. Yule kweli haitwi Vaiza. Anaitwa Diram. Na kuhusu ile kazi anayoifanya sio kazi yake. Hata mimi halinipanga tu ili niweze kumfichia siri yake, na wala sio ndugu yake. Sasa mimi nikafikiria nikaona bora nikwambie ukweli, ukae unajua, maana isije ukamganda sana wakati yeye ana lengo la kukuuza. Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Danela bwana, mimi bwana najua kila kitu.
Danaima, kumbe unajua?
Eh, najua kila kitu. Na hapa kama sio leo usiku basi kesho anakuja kutoa posa nyumbani. Yaani hapa nipo attention kutoa Mrs. Dilamu. Kwa kuhusu ile shoga yangu hata usikuogopeshe.
Oh. Sawa. Mimi naenda basi.
Ah, sawa Danela, karibu tena.
Nenda mbele huko umkaribishe nani? Malaya mkubwa wewe. Eti nywi.
Habari yako mama?
Nzuri, vipi yangu?
Safi, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Mimi sijambo.
Karibu.
Haya. Mama, hivi unajua kazi anayofanya mwanao Dila?
Sijui anafanya kazi gani?
Mwanao kawa mchoma mkaa. Anachoma na kuuza. Yaani ukishakuja kumuona utatamani kulia. Kiasi kwamba ukishakuja kumuona hautokuja kujua kama yule ni Dira. Eti anafanya yoyote, eti kisa mwanamke. Hivi huoni kama anajizalilisha? Na sio anajizalilisha yeye tu, mpaka wewe anakuzalilisha. Yaani mpaka mimi najisikia vibaya.
Shamaliza?
Nishamaliza. Kama ndio ulikuwa hujui, taarifa ndio hii.
Sasa mimi mbona najua?
He? Kumbe unajua?
Najua. Najua mpaka binti wenyewe. Anaitwa Naima.
Basi kama unajua mama, mimi naenda.
Haya. Asante kwa taarifa.
Haya.
Hivi mimi ni wa kushirikiana na kina Rozi kweli? Hali ya kuwa ninajua kabisa kina Rozi sio watu wazuri. Na ninakumbuka baba aliniambia.
Ila sasa nina kitu kimoja niseme, labda sijui ni usia nakupa katika maisha. Ogopa sana watu. Dunia ni tambara bovu na dunia ni ndefu. Usimwogope mnyama, muogope mtu. Tazama waliotangulia wameiacha dunia, na sio dunia kutuacha sisi, ila sisi tunafanyaje? Tunaiacha dunia. Sasa nakusihi, nakupa usia, ogopa watu, heshimu watu, na kuomba ujitenge na makundi mabaya ambayo yanatengeneza vitu endapo vya kukudhuru wewe au ya kuwadhuru wengine. Kwa hiyo jiepushe na mambo mazito mabaya ambayo hayafai kwa mtoto wa kike kama wewe. Uko peke yako, huna kaka, hauna dada, baba yako ndio mimi. Kwa hiyo hapa nilipokuwa hai mimi, fanya mambo mazuri, waseme eti mtoto wa fulani yule, hata kama huku ukionewa mtoto wa fulani hana, mbona hana tabia hiyo, wananitaja mimi. Mimi nikifa, maana yake wewe utaishi vizuri na watu ukionyesha una tabia njema, lakini ukionyesha umesimamisha msimamo ambayo huna tabia njema kwa watu, maana yake mimi nikifa wewe umekwama, utapigwa danadana kama mpira huku kiwanjani. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nakusihi sana na kuomba sana, jitahidi, jitahidi kuwa mbali na wabaya, jitahidi kuwa mbali na watu wanyanyasaji ambao wananyanyasa wenzao. Usipende kushiriki.
Sawa baba, mimi nikuelewa. Nashukuru sana kwa ujumbe wako ulionipa, na ninakuahidi baba, nitakuwa mtoto mwema na nitaendelea kufanya mema, na wala sitoshiriki kwenye makundi ya watu wabaya.
Ndio, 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 ndio,
Nitakuwa mwema kila siku, hata kama usivyokuwepo, nitaendelea kuwa mwema tu baba.
ndio.
Sasa nifenyeje? Niwaweke mbali kina Rozi? Na sasa naanzaje kuwaweka mbali? Hali yako mimi nataka taarifa ili niweze kumpelekea D. Siwezi kuwaweka mbali. Inatakiwa niwe rafiki mnafiki hivi hivi ili niwe napata taarifa zao, maana nikiwaweka mbali siwezi kabisa kupata taarifa zao.
Vipi tena shogangu?
Poa mzima. Shoga yangu umekutoka hapa nenda kwa Madila. Nafika kule namuelekeza na kuambia shoga yangu, ananiambia najua. Tena mwanamke wenyewe ni Naima. Shoga yangu kilinishuka.
Rozi bwana mwenzangu, hiyo mimi nikutayo hayo kutoka kiguu changu hiki mwenzangu kwenda mpaka kwa Naima, nikajifanya shoga yangu sana, ananiamini kumwambia shangaa mwenzangu ananiambia sasa mimi mbona nalijua hilo mwenzangu, kimenishuka mpaka magotini.
He? Tena kuona vile. He? Subiri kwanza. Mimi nimeenda anajua, Naima anajua. Hivi pamchezeka mchezo gani hapa? Au nani kaenda kusema? Au wewe?
Hapana. Nakumbuka
Unakumbuka nini tena?
hii itakuwa ni Dazi huyu.
Hata mimi sasa hivi nimekumbuka.
20
Twende wapi?
kwa Dazi.
Shoga yangu sasa hivi huu muda umeenda.
Hapana, we 20, tunaenda kumuuliza. 20.
Haya twende. Odi.
Dazi.
Karibu, niko wani, pita.
Kwa kweli
Kina Darozi, karibuni.
Haya, asante.
Karibuni jamani.
Haya, naona hapa naenda kupika mwenyewe.
Napika pika mwenzenu.
Shukuru.
Naona ndugu zangu mmekuja kunipa mrejesho.
Mrejesho tena?
Bomu huko sijui limeendaje kama nawaona.
Bomu nini? Wakati wewe umeenda kusema kule.
Mimi tena.
Ndio, kwani hapa tunaongea na nani?
Ndio wewe. Manake mimi nimetoka hapa siku hiyo. Nimeenda kwa Naima, anasema anajua. Daros na yeye ameenda kwa Madrama, anasema na yeye anajua. Mwenzangu, baki tumejua tu. Nani alomwambia kama sio wewe?
Maana sisi tumekufikishia wewe hizi taarifa.
Shogangu, mbona tulikuamini eh?
Jamani, mimi tena.
Ndio wewe, kwani hapa tunaongea na nani tena?
Jamani, mimi mbona sijasema chochote? Mimi sijasema. Yaani mimi mambo tuongee mimi na nyie afu nitoke hapa niende kuambia kweli jamani? Mimi sijasema kweli, mimi sijasema.
Haiwezekani au?
Mimi sijaenda kuambia. Ila na wasiwasi tu, maana kuna siku nilikutana na Drama akaniambia ana surprise yuko kwao. Itakuwa surprise yenyewe ndio hiyo. Ila kuhusu mimi kusema hilo jambo sijasema kusema kweli.
Tuachane nayo shogangu. Hayo tumefeli, eh? Unatushauri vipi?
Kwenye mpango mwingine wa pili.
Kwa kweli, kwa kuwashauri. Ninachowashauri mimi, mwacheni tu na mpango ambao mnaofanya. Nifanyeni tu mambo yenu sasa hivi, acheni na mambo ya watu.
Tuachane nao.
Mwacheni tu na mambo ya watu. Kwani mnapata faida gani zaidi mnajipotezea muda wenu tu? Mwacheni tu na mambo ya watu, fanyeni mambo yenu. Vipi?
Hapana. Sababu mtushauri hivyo tutafanya.
Ndio, ndo mwacheni tu na mambo ya watu, nifanyeni mambo yenu. Mimi hata sioni vizuri mnaofanya, mnapoteza tu muda wenu.
Basi sawa, sisi tumekuelewa.
Okay, sawa, si naenda.
Karibuni tena. Yaani hawa hata hawachoki.
Sasa hizi shemeji.
Safi vipi?
Safi, wazima wote.
Wazima.
Anaendeleaje Dela?
Yeye yuko good. Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Yaani shemeji, jana usiku kuna ndoto mbaya sana nimeota.
Ndoto tena? Ndoto gani hiyo?
Yaani nimeota kuna dada mmoja hivi.
Ehe, we binti, sikia nikwambie, hunijui sikujui. Sasa usijifanye kwa unajua sana mapenzi, sawa eh? Si tushaanza tokea na 90 huko.
Kuna nini kwani? Mimi mbona sikuelewi?
Sasa sikia, si unajifanya chizi eh? Utakuja kunielewa.
Kwa hiyo sielewi wanazungumzia nani, anamzungumzia mwanaume gani?
Shemeji bwana. Ndoto kawaida. Alafu ndoto sio za kukaa pale ukaziwaza. Hizo ni ndoto kawaida kabisa.
Sasa shemeji, yaani bila kupoteza sije nikanyang'anywa tonge mdomoni.
Niambie.
Shemeji, yaani nataka kumwambia tu Dela mimi niko tayari.
Unamaanisha kwamba umekubali?
Ndio nimekubali. Kwa maana nakuja lini nyumbani?
Okay, sawa. Usiwe na wasiwasi na usiwe na haraka. Unajua kila kitu kinahitaji process. Kwa hivyo mimi nifikishie hilo, ngoja nikamfikishie, tutapanga, then utapewa taarifa. Kwa usijali.
Basi sawa.
Haya.
Sawa shemeji, mimi naenda.
Haya, salimie. Ah.
Shogangu, mmependeza. Jamani pazuri. Unajua mimi nilikuwa sijawahi kufika jamani.
Daniela bwana, acha mambo yako. Za nyumbani.
Nyumbani kumesalimika tu shogangu.
Karibu.
Vipi mama na mume wako hapo?
Mama ameenda shambani, mamangu ameenda kazini.
Afadhali. Na Naima, mimi nimekuja. Kuna jambo nimekuja kukushauri. Kama unavyoona hapa uko wewe na mama na mumeo pia. Mama hana mtoto wowote yule zaidi ya Diram na hana mume. Na ukiona mama na mumeo wote wanapotea, mali hizi zote zitakuwa za kwako wewe. Sasa basi, kabla Mungu hajaamua hilo, changamkia fursa, maliza
Danaila, mbona kama sijakuelewa?
Hujanielewa kitu gani Danaima? Usiwe kama mtoto mdogo. Uwa, wapeleke kuzimu, eh? Uwe fursa namna hii changamkie.
Danaila, mbona unaongea maneno makali kiasi hicho? Alafu mi mama hajanikosea chochote. Alafu mimi mume wangu bado nampenda.
Kumpenda kitu gani, eh? We uwa. Yaani mimi fursa hii ningeipata. Nishaichangamkia muda mfupi tu. Sasa we subiri. Kaa unasubiri nampenda nampenda, eti mume wangu nampenda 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 nampenda. Chezea kupenda wewe. Kaa kikulambe. Kesho unatoka upo hivyo hivyo na mtandio wako. Unaweza kukaa hapo ukajinengenesha sana eti mume wangu nampenda nampenda. Unarudi nyumbani hauna hata kochi moja mwenzangu. Hata deki hauna. Mimi naondoka, nikuja tu kukupatia ushauri huo shoga yangu. Fanyia kazi.
Karibu. Daziwe. Karibu ndugu yangu. Poa mzima, karibu hapa kwanza. Oi. Vipi?
Poa kwema.
Kwema mzima?
Mzima za hapa.
Salama za utokako?
Safi, nimetoka zangu sokoni kwa nimpitie Darozi nimsalimie.
Si tupo. Tunafuafua.
Nakuona ndugu wangu. Niambie.
Shogangu hapa kuna bonge la stori. Yaani hapa kufua huko nitaka nifue nimalize huu mguu ulikuwa nyumbani kwako.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Dazi, hili bomu tulilopanga safari hii bonge la bomu. Sasa likibutuka sasa ndio mambo yote yatakaa sawa.
Mama kufeli, bomu tena.
Mama kufeli? Kuna mama kufeli tena? Yaani hapa leo ndio hakuna kufeli. Fulu kufanikiwa.
Niambie, bomu gani hiyo?
Si huyu Naila katoka hapa kaenda kwa Naima. Kaenda kumpangilia kusema achukue sumu atie kwenye chakula ili Dila na mama yake wafe.
Nyinyi jamani. Hamuoni kuwa mnafanya kitu cha hatari hivyo jamani?
Hatari tena?
Sasa mtoto watu akiwekea sumu kweli wakafa.
Wafe tu. Si ndo tunataka wafe. Wakisha kufa si askari atakuja kumkamata Naima, Naima atapelekwa jela. Akishapelekwa jela si tutafurahi.
Kwa hiyo ndo lengo lenu.
Ndo lengo letu kubwa.
Kuweni makini na mpango wenu.
Lazima. Kwa nini tusiwe makini? Yaani ukutangia huko mwanzo tuliolipanga mpaka sasa hivi limekuja kunyooka hivi, linaenda mwishoni. Tutafeli. Na kingine Dazi, hili swala tunakwambia usije ukapeleka huko nje. Usije ukaenda huko nje ukalopoka, watu wakatoka kaenda kumwambia Dilam. Tunakukataa, tunakuka mita 100. Shoga yangu kama hatukujui.
Mwenzangu, jambo zito kama hili nawezaje kulitoa huko nje?
Usipite kutangaza.
Siwezi hata kwa kweli, lakini nyinyi hamuoni kama mnafanya jambo zito kama hili jamani?
Zito?
Nyinyi mnaona sawa kwa hili jambo jamani?
Dazi.
Mnaona ngumu nyinyi mnajua?
Hacha tuwe na roho ngumu. Na hili ndio limeshatokea na tunafanya hivyo. Na hakuna mtu wa kutuzuia hata mmoja.
Sawa, kwa kuwa mmeamua wenyewe. Ila mimi sioni kama ni sawa mwenzangu.
Basi ndio hivyo tu. Nilivyotaka nije kwenu nije nikuelekeze. Sababu mfika hapa ubuyu ndio huo.
Kwa kweli huo sio buyu ile bomu.
Ndio hivyo dadangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mwenzangu. Mimi sijui niende zangu nyumbani nikapike pike, sema si unajua wewe mzee. Sio nikamkute mwenzangu.
Ndio kalala huko nakwambia.
Ananisubiria mwanae.
Basi hapa hebu nikusindikize mara moja.
Wewe baki bwana ufuafue.
Wewe kufua nini?
Wewe tutaongea siku nyingine.
Haya karibu.
Asante.
Ongea dadangu, nakusikiliza.
Samahani dadangu, nadhani haunifahamu, lakini mimi nakufahamu na taarifa zako ninazo. Hapo nyumbani unavyoishi, ishi kwa amani, ishi kwa upendo, usifanye kitu chochote kibaya. Yaani usifanye kabisa kitu chochote kibaya, na ukifanya kitu chochote kibaya kitakugharimu maisha yako. Sijui unanielewa?
Mbona kama sijakuelewa, ingawa nimekuelewa. Unamaanisha nini?
Naima, nishakwambia taarifa zako ninazo, acha kujizima data.
Samahani dadangu, naomba nikufahamu, maanake unajua unanitisha.
Naitwa Z. Lakini kama ndio hivyo nilivyokuambia, usifanye kitu chochote kibaya. Sijui unanielewa? Na ukifanya chochote kibaya kama nilivyokuambia, utagharimu maisha yako.
Mbona kama Nela ananishauri ujinga? Hivi amekaa kule na kufikiria kama nishauri utumbo kama huu. Naanzaje kumuua mama na mume wangu? Mbona kama Nela sio mtu mzuri kwa upande wangu? Ile swala natakiwa nifikishie mume wangu.
Ndio kama hivyo baba. Acha mimi niende.
Ndio. Sawa mwanangu Ziada. Wewe nenda. Na kama nilivyokuambia, kama tulivyoongea, huko unakokwenda huko, hicho kinaitwa chuo. Unasikia? Vingi vya kuviona na wengi wa kuwaona na watu tofauti tofauti. Sasa nakuomba tafadhali zingatia yale niliyokuambia. Kwanza wajali watu, na wewe mwenyewe ujijali, na wewe mwenyewe ujithamini. Kama hukujithamini mwenyewe watu hawakuthamini. Huko unakokwenda ubakini, sio nyumbani kama hapa. Kwa hiyo lazima uelewe tabia za watu. Nakuomba sana mwanangu Ziada. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Ndio. Haya, asante. Nakutakia safari njema.
Asante. Basi bye baba, tutaonana siku nyingine.
Haya, asante.
Sawa.
Wewe uko tayari?
Kaka, samahani, subiri kidogo, simama kidogo. Odi wenyewe.
Ah, Zi, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Mama na Naima wapo?
Ah, wapo huko uani. Niambie.
Tupo Dira. Mimi leo nasafiri.
Naona.
Lakini hongera sana, naona umefanikisha ule mpango wako. Hongera, Mungu awabariki, awajalie kwa kweli.
Asante.
Tunatarajia kichanga huko, nikirudi hapa tukikuta kinacheza cheza,
Okay, sawa.
lakini kuna jambo hapa ni kuhusu Rose na Naila. Hawa watu wawili naomba uwe nao makini sana, sio watu wazuri sana kwako. Yaani hawa uangalie sana, usipokuwa na umakini wanaweza kuharibia hata maisha yako. Yaani uwe na umakini sana, sio watu wazuri kwa kweli.
Okay, sawa. Nashukuru. Lakini pia nakutakia safari njema. Tutaonana.
Asante.
Okay.
Okay, bye.
Poa. Vipi kaka?
Swali niambie bro.
Safi kwema?
Kama kawaida.
Poa poa.
Poa.
Makosa, makosa, nafanya makosa, makosa nakosea wapi?
Lazima kuna taarifa tumeisikia katika himaya kwa mtoto wa mfalme haonekani.
Na alafu mara mwisho inasemekana ulikuwa na wewe. Hivi unaweza kutuambia yuko wapi?
Nilikuwa naye mimi kivipi? Mbona mimi sikumbuki kuwa naye? Mimi sikuwa naye, kama aonekane labda tu kwa namna nyingine, ila mimi sihusiki.
Ndio imesifikana hivyo.
Jamani, mbona mimi sikumbuki? Mara mwisho mimi kumuona nilimsaidia tu pale alisema anajisikia vibaya, nikamsaidia mpaka kwenye lile jiwe nikamwacha pale. Basi sijamuona tena. Sasa sielewi nyinyi mnaniambia aonekani na mara mwisho nilikuwa naye mimi wapi na lini?
Sasa kaa tayari kwa kujibu mashtaka ya mfalme.
Haina haja ya kusema sana. Wewe jiandae tu na majibu ya kumjibu mfalme.